Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu bwana wameanza kukumbushia kuhusiana na nyimbo ambayo HARMONIZE aliweza kumtungia KAJALA Masanja. Nyimbo ya HARMONIZE ambayo aliweza kumtungia KAJALA Masanja, watu wameanza kuikumbushia. Leo hii bwana HARMONIZE ameweza kuandika kwamba KAJALA Masanja inabidi sasa atafute mganga wa kienyeji mzee ili aweze kumuoa, kwa sababu HARMONIZE anadai yeye bado ni mtoto kijana mdogo. KAJALA Masanja si level yake, si rika lake. Atafute mganga wa kienyeji aliyezeeka ili aweze kumuoa, kwa sababu haijulikani mpaka leo hii kitu gani ambacho kinamfanya KAJALA Masanja asiolewe. Anasema bibi mwizi wewe. Unaona bwana, sasa watu wameanza kukumbushia hizi nyimbo ambazo HARMONIZE alikuwa akiziimba kwa sababu ya KAJALA Masanja. Leo hii anamwambia KAJALA Masanja ni mzee, KAJALA Masanja ni mwizi, KAJALA Masanja umri umeenda. Leo hii ndo amelijua hilo. Noma kweli kweli. Wakati zamani mwamba alikuwa akiimba kwa bashasha na mbwembwe alivyokuwa akimtaka. Wanasema duniani bwana, dunia inaenda kasi mno. Yule adui yako wa leo, kesho yako anaweza kuwa rafiki. Yule rafiki yako wa leo, kesho anaweza kuwa adui. Kwa bwana, usimwamini binadamu. Huyu HARMONIZE ambaye alikuwa anamwimbia KAJALA Masanja, leo hii anasema mzee tafuta, we dada tafuta, wewe bibi tafuta mganga wa kienyeji aliyezeeka aweze kukuoa. Da, noma kweli kweli. Sasa tusikilize huu wimbo jamani, ambao wambea wameweza kuposti HARMONIZE bwana alivyokuwa akiimba kwamba bwana KAJALA Masanja uko vipi?
Ana kasura cha upole,
Anasema na kisura cha upole,
miaka nenda rudi azeeki,
miaka nenda rudi azeke, ila leo kazeeka. Aise, anakuambia tena ni mtu wa gym gym,
ni mtu wa jimjim, shepu ndo linanipa
na shape lake ndo linampa nini?
wazimzim, na tatu ni mchoro,
Anasema na tatuu yake ya mchole.
ila ndo hivyo tena
Lakini sasa ndo hivyo bwana, kipindi hicho HARMONIZE alikuwa bado ndo anafukuzia mzigo, alikuwa HARMONIZE bado hajakubaliwa ombi lake.
pendeki. Ama kweli mapenzi haya
Anasema ama kweli mapenzi hayana mwalimu,
mwalimu, wengine hata kuniona ni
wengine hata kumuona ni adimu, lakini KAJALA Masanja anamkataa.
hivi tuseme
Anasema hivi tuseme ndo anaangekewa
ama nyota yake kali
au nyota yake ndo kali kweli kweli inamzidi,
ananizidi, ama mjini
ama mjini ndo hivyo kashachelewa.
nimechelewa, ona wengine wanamponda
Mbona wengine wanamponda wanamwita nani?
mwita bibi, ilianza kumuona mapema
Wanamwita nani? Noma kweli kweli, noma kweli kweli.
mabanda ya sinema,
Alianza kumuona mapema sana enzi za mabanda sinema.
alikuwa gani rafiki
Alikuwaga ni rafiki yake nani?
na Wema,
Wema Sepetu.
she's so cute,
And she was so cute. Lakini leo amekuwa bibi.
tawanione mshamba
Anasema wacha wamuone mshamba,
tu, tutaweza
maana tutawezi kulifanyaje?
kulipigia hodi umri naoni
Na umri nao ni namba tu.
tu, kinacho nyuma na
Lakini leo amekuwa bibi.
fanya aoni
Watu wanaokumbushia huu wimbo, watu wanaoweka huu wimbo, wanaoambatanisha na ule ujumbe ambao HARMONIZE kaweza kuandika.
kama unamjua taje, yani mjua
Wanasema duniani bwana sio mahali salama.
kama unamjua
Wanasema duniani sio mahali nini?
taje,
Sio mahali salama.
kichwa kisifie
Jamaa aliweka mabango,
si kama unamjua
aliweka lilia kwenye ma TV,
taje,
alilia kwenye maredio, alilia kwenye kila kitu, media na kila kitu.
kama unamjua taje, kama unamjua
Peji yake ilichafuka jumbe, lakini leo anamuita ni bibi, anamuita bibi mwizi, anamuita bibi kibaka, ameiba kadi ya gari, anasema amezeka, sababu ya kuolewa haijulikani.
taje.
Atafute mganga wa kienyeji, tena sio mganga wa kienyeji soft soft, Aliyezeeka ndo aweze kumuoa Kajala Masanja. Laache kufuatana na mtoto wake kila mahali. Anataka amiliki na kuendesha vitu vya mtoto wake, wakati mtoto wake kashakuwa kashajitegemea, ila mama kila saa yuko makalioni mwa mtoto wake, analala kwenye roji za South Africa za dola 40. Anasema bwana ni hatari kweli kweli. Da ise.
Lenga kwa rula siku zote
Anasema anayerenga kwa rura siku zote ndo afanyaje?
patae.
Ndo anayepata ise.
Mwambieni mwanangu
Anasema mwambieni mwanangu Paula.
ula mimi nampenda mama.
Ila leo anasema kwamba Paula alimpata toka mwaka 2017 ise.
Ni fundi wa kuchanua,
Alimtafuta DM akamwambia Harmonize nakupenda sana.
utasema
Tena Paula hakumtafuta yeye, ila alimtumia kakake ambaye anaitwa Paul, ambaye ni mtoto wa P-Funk Majani.
samaki ng'onda, hapo ndo nikagundua nini
Akamwambia bwana, mwambie Harmonize nampenda sana, na huu ndo ukurasa wangu wa Instagram.
kiwaliza makonda wadala
Akampatia namba ya simu, akaenda shule.
dala mimi kulala la
Paula akamwambia Harmonize, aise, usimwambie mama nimekupa namba zangu za simu,
la anamba la la la
mimi naenda shule, nikirudi uninyandue.
anaitoka
Aliporudi akakuta mtoto, mzee baba yuko na mama, mtoto akakosa pozi.
hakika yeye ndo kiboko
Harmonize akaja akagundua hawa watu kumbe wananisaliti, akampitia na mtoto kumkomoa Kajala Masanja.
jua likiwaka nyesha utembo na ujeshi wangu ni kwake nilikesha
Daise, mambo ni mengi kweli kweli.
mtihani wa mapenzi kuna
Haya bwana, lakini ndo hivyo wanasema kila kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
aliyefuzu seme unauzu
Kila kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho.
mtu kisha penda una
Barabara refu alikosagi kona.
wazuzu
Ndo hiki kilichotokea kwa Harmonize na Kajala Masanja.
inawazaje kuwa.
Noma kweli kweli, noma kweli kweli.